Mwonekano wa Melissa unazidi kuwachanganya wanachuo. Naona unazidi kuwachanganya wanachuo, lakini by the way unazidi kumchanganya mwalimu, I mean lecturer. Je, unadhani mwonekano wa Melissa unakwenda kuonesha kitu gani katika hii movie? Mpenzi mtazamaji, ni kusii kama ndo kwanza unaingia katika YouTube channel yetu pendwa na unatamani kutizama mwendelezo wa Last Chance, eh? Season 1, ni usisahau kutumia upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video na kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kwako kupata taarifa na notification pale ambapo tukiupload mwendelezo wa tamthilia yetu inayokwenda kwa jina la Last Chance. Bana, movie yetu ni nzuri sana na movie yetu ni mpya mpenzi mtazamaji, so usikubali kuikosa, usikubali kutufuatilia, maana movie yetu ina aksi maisha halisi. Tumesema jinsi ambavyo imeanzia katika location ya chuo college, unajua college life, wale wanachuo, unaona. Kwa hiyo that movie yetu ina mambo mengi sana yakiwemo mapenzi, chuki, ubinafsi. By the way, kuna masuala ya uchawi, imani ya kishirikina. Tuseme jinsi ambavyo katika hii movie yupo bosi mchawi. Bosi mchawi tumemuona katika series mbalimbali kama vile Long House akicheza kama bosi mchawi, lakini by the way bosi mchawi yenyewe amecheza kama bosi mchawi, unaona mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo yaliyomo ni mengi sana mpenzi mtazamaji katika hii series, naona. Lakini kama ndo kwanza unaingia katika YouTube channel yetu pendwa, unatamani kuzidi kuifuatilia movie yetu, nikusii usisahau kushare upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video, unaona sasa. E bana, twende tukatizame yaliyomo, maana movie yetu ni mpya, si unajua bana, movie yetu ni mpya na imeanzia katika location ya college, I mean chuo. Unaona sasa wanafunzi, I mean wanachuo wakiwa darasani, ghafla anaonekana binti mmoja mgeni, tuseme mwanachuo, unaona akiwa anaingia darasani, unajua ameripoti. By the way teacher anaingia, I mean lecturer. Lecturer kumtizama yule binti anamuuliza kwamba unaitwa nani? Yule binti anazungumza kwamba naitwa Melissa. Unaona, lecturer anamjibu yule binti kwamba karibu sana. Ikumbuke kwamba wakati wa mazungumzo yanazidi kuendelea ni kwamba wanafunzi wengine walikuwa darasani humo. Unaona sasa, by the way kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Meshak na hisi umemtizama katika episode fulani hivi Long House, unaona siri ya uba, unaona mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo Meshak alikuwa anamlia target yule binti, anaona kweli binti ana muonekano mzuri, naona. Baada ya hapo ndo hivyo, lecturer akamkaribisha, naona akasema kwamba muwe naye mhakikishe mnampa ushirikiano. Meshak akajibu kwamba hamna shida kiongozi, tuko pamoja. Unaona, lecturer akashtuka, huenda hapa nina competition. Si unajua, kumbuka kwamba tayari teacher anampenda huyo binti na tayari ameonyesha hisia fulani ya kumpenda, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba kuna mtu mwingine pale anampenda na ni mwanafunzi. Je, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Maana hii inaonekana ni competition kubwa, yani competition kubwa inakwenda kutokea mpenzi mtazamaji. Ndio maana akakwambia kwamba usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video ili uweze kupata mambo yote na update zote kuhusiana na mwendelezo wa tamthilia yetu Last Chance. Of course ni bonge la tamthilia, unaona. Lakini by the way kuna mhusika mwingine anajitokeza, nani? Mwanafunzi, tuseme mwanachuo wa pale, anaitwa nani? Anaitwa Bosi Mchawi. Na hisi wengi mmemuona katika tamthilia mbalimbali kama vile Bosi Mchawi, Long House. Huyo bana ni kwamba alikuwa anaonesha baadhi ya vitu fulani, yani alikuwa anaonesha uhalisia wake hivi, yani inaonekana kwamba anabelieve katika imani potofu, yani ni mchawi. Unaona, katika hii movie amecheza kama mchawi. Mchawi. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanatamani kumuona Bosi Mchawi katika huo husika ni kwamba tena amevalia husika wa uchawi. Kwa hiyo tunakwenda kumuona akiwa ana miujiza yake, si unajua tena mpenzi mtazamaji. Lakini katika upande mwingine kuna mhusika mwingine anaitwa RK. RK bana, katika hii movie amecheza katika ule uhusika, ana believe katika imani ya Mungu na tayari wakati Bosi Mchawi anazidi kuendeleza mambo yake, ni kwamba tayari RK ashaanza kuhisi kitu fulani kwamba huenda huyu jamaa anajikita katika mambo fulani, unaona sasa, kwa sababu kuna time fulani Bosi Mchawi aliingia darasani kupitia miujiza yake kabisa, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba RK alikuwa tayari kashashtukia hilo jambo kwamba huenda hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Kwa hiyo cha ajabu zaidi, wakati bosi mchawi anashtuka, kumbe RK anamtizama. Je, mpenzi mtazamaji, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Nikusii usisahau kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video ili uweze kupata uhondo mara mbili na uweze kupata matukio ambayo naamini yanakwenda kukupa motisha kuzidi kuifuatilia movie yetu pendwa Last Chance. Okay. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video ili uweze kupata mwendelezo wa tamsa yetu pendwa Last Chance. Okay.